Yes. The Lemayan again. Majamaa wa mautamu. Nakwambianga siwezi kosa jambo fulani la kukuletea mtazamaji. Najua Mungu amekuamsha uko mzima ama umeshinda mzuri mahali ulipo. Kila sehemu ya mwili ina function. Yaani functioning without any problem. Shukuru Mungu kwa hiyo. Wengi sana wameumia mahali na wanateseka somewhere. Wanatamani kuwa kama wewe. Leo ndani ya kikapu yangu ya utamu leo naona ya nataka tuongelee kitu fulani hapa hivi. Mimi kwa hii dunia nimekuwa nashangaa sana. Mambo fulani yanafanyika kwa hii dunia hata inashangaa sana. Mimi nashangaa sana. Mtazamaji, kuna vile unaweza pata mtu ako na shida fulani ama mtu anaishi na shida fulani hapa duniani ambapo wenzake wangeweza kumsaidia, lakini inakuja inashindikana. Unapata sijui ni uoga ama ni kitu gani kinaingia ndani ya watu. Unapata huwezi saidia huyu mtu, lakini wakati anatuacha mnashughulika zaidi, tunashughulika sana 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 sana. Kuna hii jambo imekuwa kwa mitandao. Kuna jamaa fulani, mimi sitasema jina yake, lakini nimemjua tu juzi juzi. Huyu jamaa aliishi maisha ya shida sana. Yaani ukiangalia maisha yake ni ya shida tu sana. Lakini ametokea from nowhere akajulikana tu mara moja. Huyu jamaa unapata watu wamemuongelea sana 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 sana. Wameongea kuhusu jamaa, siwezi ongea kuhusu yeye. Mimi sisemi jina yake, mnamjua. Mnamjua hapo mtazamaji, mnamuelewa vizuri sana. Unapata huyu mtu akiwa na afya yake hapa duniani ama wakati alikuwa mzima mzima hivi, hakuna mtu alitaka yani ile mashida ako nazo tunajitenga. Unaona mama kama zile niko nazo, for example, unajua shida zangu lakini huwezi nisaidia sasa hivi. Unaogopa kunisaidia. Sijui ni kuogopa ama ni ignorance tunakuanga nayo wanadamu ama ni kitu gani, sijaijua. Sasa nasema hivi, unapata inafika mahali mtu anaaga dunia na alikuwa anaishi maisha ingine mbaya sana. Na mtu anafika mahali pengine ameaga juu ya njaa ama ni ugonjwa au kama vitu zingine tu hivi, ama tu ajali. Yaani mtazamaji, utanisamea kidogo, niko na kahoma kidogo, kuna vile nilikuwa nafanya usafi mahali fulani hivi. Vumbi ikaniingia ingia, lakini nashukuru sana nanisikiliza. Nasema nini? Unapata wakati mtu ameaga, tunang'ang'ana sana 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 sana. Tunajipea kipaumbele sana, tunachanga pesa mingi, tunatoa vyakula kwa wingi, tunanunua mavazi ya pesa mingi, tunanunua yani tunakomboa magari ya pesa mingi kumpeleka nyumbani, masanduku, sanduku, yani huwezi kununua sanduku mingi ni moja. Sanduku hii ya kwenda kwa mazishi. Tunanunua sanduku ya pesa mingi sana. Ya maajabu ni kwamba unaweza pata ati huyu mwenzetu ama kama mimi Lemayan, ati nimeuliwa na njaa ama ni ugonjwa ama ni baridi. Na ulijua kabisa kabisa sina hizo vitu na ungenisaidia wakati niko hai. Mi nilishangaa sana kuona huyu jamaa ile pesa amechangiwa, ile watu wanajaribu kuweka kwa mtandao, watu wanajaribu kusema hapa na pale, wanajaribu kuchanga ile pesa na ikasema kuna jamaa yetu fulani pale kwenye mtandao alijaribu kusema ile pesa imechangwa pale. Lakini ni pesa mingi sana. Sasa mimi naulizanga tu hivi. Sasa huyu marehemu kwa mfano aamuke, aone vile marafiki zake wanamfanyia mambo ya maajabu, mambo makubwa makubwa. Na wakati alipokuwa ako na uhai hakuna kitu walimfanyia. Walifanya kumwangalia tu. Mi direct to the point. Najaribu kusema je, tusaidiane wakati tuko na uhai, wakati tuko na uzima. Tusaidiane, tuinuane wakati tuko na uhai. Tusingoje mtu aende ndio unajaribu sasa kujipendekeza, sijui ni kujipendekeza ama ni kusema kitu gani, huyu jamaa alikuwa mzuri kwangu, huyu jamaa alikuwa Lemayan alikuwa mzuri na hukumsaidia. Tafadhali kile naomba ni kwamba tusaidiane wakati tuko na uhai, wakati tuko na uzima, wakati tuko na hii afya ya mwili, unaniona na kuona, tafadhali hiyo ndio wakati mzuri tunafaa tusaidiane, wakati tunaonana.
Nikupate kwa barabara pale hivi uniambie, "Lemayan, niko na njaa," niende ninunue chakula pesa mingi, hata 1,000, hata 10,000 yenye ningetoa kwa matanga yako. Yenye ningekuja sasa niseme ati ulikuwa rafiki yangu, lakini njaa ya shilingi 100 ndio imekuua. Tusaidiane wakati tuko hai, saidia jirani yako wakati unamuona ako hai, jaribu kumpenda zaidi. Usikuje kusema huyu jamaa tulikuwa tunampenda wakati ameenda. Hiyo haisaidii. Ndio kuna mwimbaji fulani akasema, "Nipe maua yangu, nisaidie na maua yangu wakati niko na uhai. Saidia mimi wakati unaponiona. Wakati nimeenda, hiyo yangu imeisha. Mimi na wewe tumemalizana na hiyo imeisha hivyo." Tafadhali jaribu kusaidia mwenzako wakati ako na uhai, unamuona, usikuje kubaki na historia na ningefanya. Hiyo kitu inaniumanga sana kusema ninge. Hiyo wazungu wanasema ama Waebrania wanasema, "I wish I knew. I wish I could do this." Wakati nilimuona na kila kitu unapata mtu anaanza kusema ati na jana na aliniambia na tulikutana na akasema na hiyo kitu isikuje kukula kabisa kwa maisha yako. Tafadhali saidia mtu wakati anahitaji msaada yako, wakati ako na uhai. Msikuje kujivunia ati oh, fulani alichangiwa pesa mingi kwa mazishi yake, fulani alifanyiwa sherehe hivi hivi hivi, ilikuwa ni eh. Lakini chenye kilimuua pengine hata alikuwa analala nje, baridi ilimuua, na ulikuwa na uwezo ya kumlipia nyumba mahali fulani. Ndio mtazamaji, najua wengi wanaona ni ngumu sana, lakini ni rahisi ama ni ngumu, tunajikaza tu. Hakuna haja ukuje kudanganya mtu ati ulikuwa unampenda wakati ameenda. Hiyo hakuna upendo. Mi naona tunadanganyana. Tunadanganyana tafadhali. Tafadhali tusaidiane wakati tuko na uhai, tuwe kitu kimoja. Kwanza kwanza wewe huja subscribe kama kwa hiyo channel, sijui unangoja nini? Unafaa kunisaidia saa hizi unaniona. Subscribe kwa hiyo channel yangu, watch, ni boost. Niinue saa hizi unaniona. Usikuje kuanza kusema ati Lemayan alikuwa anafanya nini kwa mtandao, alikuwa anafanya kitu gani, hebu nianze. Una subscribe ya nini kama ni siyuko? Subscribe saa hizi niko na uhai, niinue saa hizi niko ni ya kuona. Nisaidie, inua hapo hivyo. Watch hizo video zangu hapo hivyo kwa wingi. Yeah, ndio nasema yes, Lemayan alikuwa anafanya kitu fulani. Nawapenda tu bure. Bye. Nice day.